Nyota wawili wa Yanga wamerejea kikosini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuivaa Azam FC, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu unaotarajiwa kucheza kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 25. Nyota hao ni Faridi Musa na Jonas Mkude ambao hawakuhusika kwenye mechi tatu zilizopita kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matatizo ya kifamilia na utovu wa nidhamu, lakini sasa wameitwa kambini kujiandaa na mechi zijazo. Jonas Mkude alidaiwa kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, Faridi Musa akiwa na ruhusa maalum na kukosa mechi ya marudiano dhidi ya Al Merrikh EF na Geita Gold. Mkude alisimamishwa kwa kosa la utovu wa nidhamu, lakini mpaka sasa haijaelezwa ni nini ambacho Mkude alifanya mpaka kusimamishwa, huku Faridi Musa inaelezwa ni swala zima la kifamilia ndio lilimpelekea Faridi Musa kutoonekana katika mechi tatu, ikiwa ni marudiano dhidi ya Al Merrikh EF na Geita Gold. Ni muda sasa Faridi Musa na Jonas Mkude hawajaonekana kabisa uwanjani hata kwenye benchi la Yanga, na hizi ni katika mechi tatu mfululizo zilizopigwa, huku tukianzia na mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh pale Azam Complex, EF kule Mbeya pamoja na Geita Gold jijini Mwanza. Hizi mechi zote tatu miamba hawa wawili wa soka la Tanzania hawajaweza kabisa kuonekana hata pale kwenye benchi la ufundi. Pia maneno kaza wa kaza yakiendelea mitandaoni, hasa ni kuhusianisha na kile kinachoendelea kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya hawa hapa wachezaji, huku issue ya Faridi Musa ilikuwa haifahamiki kabisa kwamba kwa nini aonekani kabisa, kwa nini aonekani, lakini Jonas Gerard Mkude ilikuwa ikifahamika kama ni utovu wa nidhamu, lakini haikubahatika kufahamika kwamba ni kitu gani ambacho Gerard Jonas Mkude alichokifanya kikapelekea paka asimamishwe. Lakini saizi ni rasmi, nyota hawa wawili wamejumuishwa katika kikosi na saizi wanafanya mazoezi pamoja na timu. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema kuwa hatatumia kipindi hicho cha mapumziko kuboresha kikosi chake na kuleta usawa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na nukuu, ni muda wa mapumziko, baadhi ya wachezaji wetu wamekwenda kujiunga na timu zao za taifa, tunaendelea na mazoezi na hao waliopo na lengo ni kuboresha na kuweka usawa wa kikosi chetu, alisema kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi. Kwa sasa kuna baadhi ya nyota wa Dar es Salaam Young Africa walioitwa kwenye timu zao za taifa na wameondoka kwenda kutimiza majukumu yao ya kitaifa. Nikianza na timu ya taifa ya Tanzania, kuna wachezaji kama Mzize, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca wameitwa katika kikosi hicho cha taifa kwa ajili ya kuitumikia nembo hiyo hapo ya Tanzania, na huku kocha Miguel Gamondi akiwatumia wachezaji waliobaki kufanya mazoezi ili kuzidi kuimarisha kikosi na kuepuka wachezaji tegemezi kama kile kilichotokea kule Mbeya dhidi ya EF. Lengo la Miguel Gamondi ni kuitengeneza Yanga ambayo kila mchezaji atayepewa nafasi anaitumikia ipasavyo, na hiki ndio maana amesema kwamba ni anautumia huu hapa muda wa mapumziko kuboresha kikosi zaidi na zaidi na sio vinginevyo. Niseme asante kwa we mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.